Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin. Sifa njema za Mwenyezi Mungu na mwisho mwema ni wa wenye kumcha, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kisha kuna wala udwana, inshallah hakuna udwana wala hatuitaja. Inshallah ni urafiki na ukarimu, hatuna haja kunena wala udwana illa ala dhalimin, hakuna maadui inshallah. Sote hapa ni ala sururin mutaqabilin, atuondoshee adawa Mola, wala hatutakuwa tumemgilia mwenyewe alioiweka dua hini. Mbona mwamfutia futia kile yeye alikuwa kikiomba, sisi tuamini hakiko. Hakuna udwani inshallah taala. Hapo tuliopo tuko katika dhikrullahi, tuko katika kumtaja Mwenyezi Mungu, na Mola aliwasifu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwamba watapata maagizo makubwa sana, waume na wanawake. Soma ukitaka, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika mukaddima yake, utangulizi wa Sahih al-Bukhari, Al-Hadi Sari, atuambia dhikri ni namna 20. Kuna zitu 20 ukizifanya wewe huwa uko kwenye dhikri. Kimoja ni hiki, hivi twazungumza, haya mazungumzo ni dhikri, tuandikiwa thawabu. Ukisoma Qur'ani ni dhikri, taban ishajulikana hilo. Ukimsalia Mtume ni dhikri, ishajulikana. Ukileta istighfari, tahmidi, tahlili na mfano wake, hayo yote yajulikana kwamba ni dhikri. Basi na kupatikana wadhi ni sampuli ya dhikri. Lau tulikuwa hatukufanya lolote hapa, hatukusoma Qur'ani, hatukumsalia Mtume, hatukuleta istighfari, hatukufanya lolote, ikawa tutapana na mauidha peke yake, basi ingetosha kwamba tuko katika dhikri, sababu dhikri ziko mpaka namna 20, zote zahesabiwa ni dhikri. Na maana dhikri ni utajo. Mola tuambie kwanza tumtaje yeye, Mola atakakutajwa. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni, nitajeni na mimi nitawataja. Ikaja hadithi ya kututaka sisi bila ya wakati au idadi au mahala, tuwe tutaketi tutaje mema ya watu wetu waliokufa. Udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mema ya watu wenu waliokufa. Kama hapa sasa twatakiwa tutaje mema ya watu wetu waliokufa. Tena hadithi ikamaliza kwa kutuambia wakufu an masawihi, jizuieni msitaje mabaya yao. Wale walokwisha kufa wamekufa, tayani mema yao, mujizuie na mabaya yao. Ni tabia binadamu. Sisi si mitume, twakosa, wala si ajabu kukosa, ni sifa kibinadamu, lakini haijapasa wala haijatakikana tutaje fulani kaondoka duniani alikuwa ni kadha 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 kadha, ukataja mabaya yake. Yatakikana utaje mema yake.
Khatimisha Mola msamehe, sawa. Khatimisha Mola mrahamu, khatimisha Mola mweke mahala pema. Na hapa tuko katika hilo, na hili ni jambo lataka likuzwe sana. Sisi tuwajifaharisha hapa, tuna balozi wetu wa Komoro Said Ahmad Badawi. Mimi sura ninavyofahamu na kukumbuka, hakuina jambo hapa ila naye utamkuta mbele, bali watu wa kawaida na dasturi, kuonesha umuhimu wa kushikana na kupendana. Alhabib, ndugu yangu mkubwa wangu, ambaye baada yake yeye nilikuwa ni mimi, baada ya mimi hakukuwa tena na ndugu kwa upande wa mwenye Badawi. Mapenzi aliyokinipenda, malezi alionilelea hayojulikana, bali Waarabu wasema kueleta hayo ni tahsilu hasil, ni kuleta kilioko. Ukileta kilioko wewe fanya urefu wa maneno sio na maana. Ilikuwa ni Unguja mwaka 1951. Nimepelekwa kumpeleka mke wa Alhabib Said Saleh Qahtani, alikuwa yeye kaoa kwa Alhabib Said Ali Lamu. Alhabib Said Hussein kusikia mimi niko Unguja, akanambia ukishuka shukia Dar es Salaam. Hapo ni mwaka 1951. Toka wakati huo mpaka sasa tuko hapa. Naam, hata jua pia huzama likakosekana baadhi ya wakati, na mara nyingine likapatwa wakati ukawa mrefu zaidi. Naam, ilipita wakati tukawa hatuko kwa asbabi hazina dharura kuulizwa ni sababu gani, lakini tulirudi. Niliporudi mimi nikamkuta yeye yuwaishi nyumba ya Maalim Abbas, Ramadhani Abbas, pale Kisutu au Mkunguni. Kulikuwa kuna mti mkubwa na chini kuna nyumba yake Maalim Ramadhani Abbas akiishi pale, na mimi nikawa naishi pale. Naishi natandikiwa mkeka na mto. Tukaanza kusomesha, tukawa twatanakal, twahama hapa baada hapa, hapa baada hapa, sehemu nyingi tukahama. Na mwisoni mwisoni tukaya kutegea, yani tukaya kutia nanga Mkunguni. Sisi kulikuwa kuna msikiti wa zamani, Almarhum Bwana Hamid bin Saleh Al-Busaidi, wakati hono yeye ndiye alwali, akatupa ule msikiti kwa khati. Hapo Alhabib Hussein kwa dasturi yake akahisi kwamba sitataka huyu ndugu yangu ni mkosi mimi, na hiyo nisaidia tena sana. Tukawa twasomesha watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa busara yake na ni kazi yake ya kuwaposea watu, basi ikawa mimi ni babu aula niposee.
Akaniposea kwa Sheikh Muhammad bin Saleh Bajabir. Sheikh Abubakar Said Bajabir wakati hono alikuwa ndiye mzee wa mji kwa upande wa Waarabu. Akanifunga. Kumuoza mtu ni kumfunga. Tulikuwa tuna ndugu zetu wa Mahara, ndugu zetu wengine wa hapa hapa mjini, wengine wako Magomeni, wengine kwa huku huku huku, wakawa magharibi zote tuko pamoja nao tukiwasomesha. Asubuhi walikuwa wao wakibandika nguo zao kwenye mabega wakifanya biashara, wale wa Mahara na wananchi wa hapa. Mbali watoto ambao walikuwa wameathirika hata wakawa hawataki kusoma skuli, sisi tukawaambia ila hilo, someni skuli, jioni mtakuja madrasa. Tukaendelea. Fakana ma kana mimma lastu ukhbiruhu fadhunna khairan wala tasal anil khabar. Yakawa yalikuwa sio na haja ya kuuliza, weka dhana njema. Nikapata watoto watatu hapa, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Hawa ndio walonipa wajukuu wote wa Kitanzania, wasopungua wangapi Muhammad Badawi? Naam, 16 wajukuu, mbali wasokuwa na huyo mama mmoja. Kuyazungumza haya sio mujarrad wa mazungumzo tulikuliwa ukapokewa ukawekwa, la, ni kuonyesha malezi yanakuwa namna gani. Hapa tuliopo leo yaweza kusihi kabisa kwamba niko katika mwaka 88 sasa, bado niko hai, na Mungu atupe uhai, uhai wa taa. Tulikuwa pamoja, pengine hata hutosadiki, tuchenda kusoma maulidi ya Kigamboni ambayo kwamba mpaka sasa twasoma, tulikitoka pale Mkunguni Street ambapo sasa kuna msikiti kijuu ukiitwa Masjid Raudha. Tulikitoka kwa miguu na wanafunzi wetu, tukavuka feri kwa miguu mpaka tini huko Kigamboni kwa ajili ya maulidi. Hatuna gari, hatuna chochote. Mara nyingine alikija mzee wake Fathi na pijo yake ile, akitutukua akitupeka maulidini. Sheikh Nuruddin alikuwa ni mkono wetu wa pili kwa kututetea, kutugombania na kutunusuru. Tukafaidika sana kwa tabia zake pamoja na waliokuwa wenzake. Malezi kama haya ni tofauti na malezi ya mtu kushika kitabu kwenda msikitini akasoma. Kuna malezi ya vitendo. Zikaja safari zake ambazo kwamba sote twazijua, ikawa amekuwa ni kama mwezi. Fatanaqala dhalika aljamalu almaimun fi alaslabi alkarimat walbutun, akawa mwida huko Zanzibar mpaka ametiwa ndani, lakini ndio hayo tuyawate. Kaja mpaka Kongo mipakani, akayafanya aliyoyafanya yaliokuwa mema, ambayo mumeyasikia baadhi yake, ya kutudulisha kwamba sisi yataka tuwe namna hii. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya jurairu lmajami.
Hao ndio watu wa kuzungumzwa. Mtume awaambia maswahaba zake, msihame, kaeni huko huko. Kule kutoka kwenu tu kuja msikitini, thawabu zenu zaandikwa. Wa atharahum, na zile nyayo zao, nyayo kule kuja kwao kwa miguu zaandikwa zile. Sina budi na hatuna budi na tusimnyang'anye mtu haki yake. Wala tabkhasu nnasa ashyaa. Kumepambana zitu ziwili. Leo tuna hauli ya Habib Said Hussein na tumeipatiliza, lakini pia hatutusahau msiba wa ndugu yetu Idi Muhammad Idi kama mwanachuoni, la aqalla wala akthar, hilo tu. Lau hatutomzungumza hapa, ala alaqali tukanena Mola mweke mahala pema, itakuwa tumemnyima haki yake. Na kunena basi tutafanya khitma yake maalumu kesho, haitukunduki. Kesho, kesho kutwa barnamiji imejaa. Kwa ajili hiyo hata tupatilize, tumuombee na yeye Mwenyezi Mungu kwa juhudi zake na kazi zake na kushikana na twarika kwake, Mola muweke mahala pema. Na alichokiacha sasa wajibu ni wetu sisi kukihuisha, tukitumie. Tukitofanya namna hiyo tutakuwa tumewapunja watu, na Qur'ani atuambia wala tabkhasu nasa ashiya, msiwakoseni, msiwanyang'anye watu mambo yao. Twainua mikono miwili, Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yetu Alhabib Said Hussein, na aikuze tabia na mwendo kwamba uko katika watoto wake, uko katika wale ambao yeye ni ami yao, uko katika wanafunzi ambao wao wamesoma kwao, na amlipe mema kama sura Mola awalipao mema waja mema. Na ndugu yetu Eid Muhammad Eid, Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema, ajalie pepo ndiyo kiwanda chake, pamoja na huyo alokusudiwa katika hii hauli insha Allah taala.
Tuwashukuru kukaribisha washirikiano wako mbele yako Fauzi Idi na Mkuu siku hii moja tena
Na hapa nimeshiriwa, tusimsahau ndugu yetu Fauz Abudi. Yuko wapi? Mbona sijamuona? Aha, umekaa mbali kidogo bwana. Wale tumeishi nao sisi hapa. Nikiwaambia tarikhi ya wale kuishi nao, sisema basi kumbe ni mkongwe. Sio ni mtu mzima, ni mkongwe. Tumeishi na kina Abdallah Viebi, tumeishi na kina kadha wa kadha katika tuliokuwa nao. Tumeishi na babu yake Fathi. Tumuona hivi ashika simbo amtia khatibu msikitini siku ya Ijumaa. Mbali wengine na wengine na wengine. Leo kuwa nanyi hatuna budi tuinue mikono, Mwenyezi Mungu awaweke na kutolewe kilima cha shukri cha kuonyesha bado tushishiene, tumekamatana, tusiwatane. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidianeni katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani maalumu kwenu, na shukurani kwa bwana balozi wetu, na shukurani kwa bwana makamu wetu, Balozi wa Afrika Mashariki. Shukurani kwa jumla, kwa jumla nyote mliokuja hapa, tutoa shukurani. Mwenyezi Mungu atakabali kuja kwenu, na hiyo itakuwa ndio tabia yetu ya kushikana na kupendana katika kupanana yaliokuwa mema insha Allah taala. Baada ya hapa wenyewe watawapa ruhusa, lakini mimi baada ya hapa narudi zangu Kenya hivi sasa kwa barnamaji ambayo kwamba yaningojea huko, lakini inshallah hatutachoka, tutakuwa pamoja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika tukutuma Sheikh Hassan Chizinji, salamu zetu kwa jumla tulioko hapa msikitini zende kwa Samahatul Mufti, na kwamba msiba si wao peke yao, ni wetu sote. Mwenyezi Mungu atawaungaunga insha Allah taala, awe hifadhi na nusuru, na tumekubali udhuru wao wa kuwa hawakuweza kuhudhuria kwa sababu kama hiyo tuliyoitaja insha Allah taala.